Yes.
Niko kwa Marriage and Counseling Department na it has become very difficult
Yeah. Yes.
Imekuwa ngumu sana, niko katika kikundi cha ushauri wa ndoa na ni ngumu
that you find when a man loses his job or his salary is not big enough,
ya kwamba unapata mwanamume anapopoteza kazi yake ama mshahara wake sio mkubwa,
Mm-hmm.
and the wife seems to have a better job,
na bibi ana kazi nzuri
Yes.
or she is earning more money.
ama anapata
Yes.
There is no peace at home.
pesa nyingi, hakuna amani nyumbani.
And this has led to a lot of separations because they are of the financial problem. And then the women are saying
Na hili limeleta changamoto nyingi sana kwa sababu ya shida utata ya pesa, na wanawake wengi wanasema
the man is supposed to be a provider.
ya kwamba huyu mwanamume anastahili kuwa ndiye mtwalizi,
And according to Proverbs 31,
na kulingana na Mithali 31
Yes.
you have read and it's written that she even considers a piece of land and buys.
Yes.
ya kwamba huyu mama huangalia shamba na hata kununua.
So can you also help us as you address the ladies on this?
Yes.
Kwa hivyo pia unaweza kutusaidia unapozungumzia wanawake kwa ajili ya hili.
Ladies, what Mama Emeritus Chaka has asked is very sad.
Kile ambacho Mama Emeritus Chaka amesema ni ya huzuni sana.
When your husband loses the job,
Wakati mume wako anapopoteza kazi,
sio kupenda kwake. One time you enjoyed having the salary, enjoying the salary that he was earning.
wakati mmoja ulifurahia kuwa na huo mshahara, ukafurahia huo mshahara aliokuwa akipata,
How selfish can you be?
basi wewe ni mchoyo kiasi gani?
Suppose it is you who has lost the job.
Je, ingekuwa ni wewe ambaye umepoteza kazi hiyo,
This man will not complain.
huyu mwanamume hatanung'unika.
I have heard of many complaints.
Nimesikia manunguniko mengi,
Paka mama anakuwa rude, paka mzee is crying now because of two things.
mama anakuwa na kiburi
Losing the job and losing respect in the family.
kwa sababu ya kupoteza pesa na ile kazi na kupoteza heshima katika familia.
What did you want this man to do?
Ulitaka huyu mwanamume afanye nini
Yet he lost the job. Like nowadays, anything can happen.
ilhali alipoteza kazi?
In government, in anywhere, anything can happen.
Chochote chaweza kufanyika katika serikali, chochote kile.
What I can say,
Kile ambacho naweza kusema, kumbuka
remember the oath of marriage that you took.
kile kiapo cha ndoa ambacho ulichukua
In sickness, ongea hiyo ingine, you got married the other day.
katika magonjwa,
In good health,
katika afya nzuri, katika magonjwa,
in sickness, in losing the job or having the job, I will keep this marriage.
katika kupoteza kazi ama kuwa na kazi, nitapata kutunza ndoa hii.
In riches, in poverty, I will remain yours forever.
Katika utajiri, katika umaskini, nitasalia kuwa wako milele.
So help me God.
Hivyo nisaidie Mungu,
Alafu unaanza kuringa mpaka hata jioni huwezi fika from work vile ulikuwa unafika at 6 or 5:30. Sahi sasa kwa sababu you are the boss in the house unafika 9.
kwa sababu sasa wewe ndiye mkubwa,
Ukiulizwa you are like, oh, what? Because you have been sitting the whole day.
unafika saa 3,
Eh? You are going to hell
unaenda jehanamu,
unless you change.
ila tu ubadilike.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
sometimes God allows such hard situations to happen.
wakati mwingine Mungu huruhusu masuala kama haya mazito yafanyike ili kwamba wewe mkweli wewe upate kuonekana, kudhihirika,
Ili the real you comes out. Ujulikane kabisa.
ujulikane kabisa.
And the Lord sees.
Na Bwana
I don't want to say here the altar. It's very sad.
ni ya huzuni sana.
This is the time when he has lost his job.
Huu ndio wakati
Let me tell you, men waki lose self-esteem,
wanaume wakipoteza ule ujasiri wao,
you will regret.
utapata kujuta.
Man has an ego.
Mwanamume ana ule ujasiri wake,
And it's only you who can assure this man
na ni wewe tu ambaye waweza kumhakikishia huyu mwanamume
and say, Baba, even if you've lost the job, we shall survive.
The Lord can even provide another job.
Hata kama umepoteza kazi tutakuwa vyema. Na hata Bwana atatwalia kazi nyingine.
Ukiona ako chini kidogo, what is wrong?
Shida iko wapi?
He can even withdraw money from your account. Is it wrong?
Hata anaweza kutoa pesa kwa akaunti yako kwa muda mrefu.
For a long time. We had one account with my husband.
Tulikuwa na akaunti moja pamoja na mume wangu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, na hatukuwa na shida.
For long, for long. And we had no problem. How can you add? Is it injury to what? Huh? Insult to injury. You add injury to insult.
Wawezaje kuongeza tukano kwa jeraha?
You are the hope of that man
Wewe ndiye tumaini la huyo mwanamume,
to encourage him.
kumhimiza.
Ebu nisikie. Pass that test by playing your role as a good wife.
Pita huo mtihani kwa kufanya majukumu yako kama mke mwema.
That way, God is God.
Hivyo Mungu Mungu ni Mungu,
He will provide something else.
atatwalia kitu kingine.
Lakini where you are acting like a tiger,
Lakini mahali ambapo unajifanya tu kama simba marara,
like now you own the whole world.
kana kwamba wewe unamiliki ulimwengu mzima, tafadhali toa toba.
Please bring a repentance. Please bring a repentance.
Tafadhali toa toba.
That's a wrong thing.
Hilo ni jambo mbaya,
That's a wrong thing to do.
ni jambo baya kufanya.
Have I answered it? You can add now.
But the worst thing is that they go ahead and it's discussed with their relatives, their brothers, their mothers, and so forth.
Yes.
So when the man appears, it's like he's ashamed and the self-esteem is no more. So what you have said, he just loses that.
Yes.
So
Baya zaidi ni kwamba wanaenda kujadiliana na jamaa zao, ndugu na hata wazazi wao.
It is even wrong to discuss about your husband to your relatives.
Kwa hivyo huyu
It's wrong.
ni mbaya, ni mbaya kumjadili mume wako na jamaa zako.
Don't do that. It's so demonic.
Usifanye hivyo, ni ya kishetani.
In poverty, in plenty, you remain faithful to each other.
Katika umaskini, katika utele,
And God is watching.
mnasalia waaminifu kwa mmoja na mwingine, na Mungu anatazama.
You can't do that.
Hauwezi kufanya hivyo.
The only hope your husband has at that time is you.
Tumaini la pekee ambalo mume wako analo wakati huo ni wewe.
Akiona saa hiyo uko na attitude,
Akiona wakati huo una tabia fulani mbaya,
then you are broken that. Hata ataanguka kwa wokovu.
kisha basi sasa anapata kuanguka, hata anaweza toka kwa wokovu.
And let me tell you, siku ile atakunywa pombe, you will regret because atakuchapa.
Na wacha nikwambie,
Because ataona alcohol now is the only way that he can forget his problem.
kwa sababu ataona pombe sasa ndio njia ya pekee ya kusahau shida zake.
Or you don't think they can backslide?
Ama unafikiri ya kwamba hawawezi kurudi nyuma?
Do you know they can backslide?
Je, unajua ya kwamba wanaweza kurudi nyuma?
Okay, they cannot backslide. You will be the one to blame.
Wewe ndio utakuwa wa kulaumiwa.
Encourage them in that state.
Muhimize katika hali hiyo.
After all, you know what?
Hata hivyo, wajua nini?
Job is not everything we need in life.
Kazi sio kila kitu ambacho tunahitaji maishani.
God can open doors.
Mungu anaweza kufungua milango.
Aanze tu biashara and it will blossom because you have a good attitude.
Aanze tu na biashara, na biashara hiyo inawiri, kwa maana wewe una nia nzuri.
And you will say story. One time it was hard for us and we came through. The Lord helped us.
Siku moja ilikuwa mbaya kwetu, lakini Bwana alitusaidia tukafanikiwa.
So let me end there and leave to my daughter to continue what I have left, because Olenguruone is not near.
Kwa hivyo wacha nimalizie hapo.
Thank you.
somebody has written a question as you are talking. Then I said akulete, but she said no. She's asking, what
Bishop Lumala, you will answer that one.
if in a situation where for more than almost 6 years, a woman takes all responsibilities, including rent, fees, food, etc., and the husband doesn't want to look for work. Instead, he is comfortable and he chooses work. So I don't know, maybe the men can help us on that. But at the time they have the men who? The men's who?
Director, they should handle this.
They don't want to look for work. Then that's a counseling. Maybe they need counseling together. If this lady is sincere.
I hope so. I was also thinking the same.
I am doubting you.
At every responsibility, director.
There is no man who is not looking, unless I don't know. Thank you very much, Senior Kelly. They are there. They are there. Wanapenda tu kukaa. Marriage counselor, you are there. Can you answer this one? On behalf of the, it's good you are a man.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before I answer that question,
Kabla nijibu hilo swali,
I want to add on what Mama D.B. Isla had said.
ningependa kuongezea kuhusu kile mama naibu askofu alisema,
The things men go through when they lose their jobs.
mambo ambayo wanaume hupitia wakati wanapoteza kazi.
There are some who are even denied conjugal rights.
Kuna wale ambao wananyimwa haki za ndoa.
Kuna wale ambao wananyimwa haki za ndoa.
Yes. Anaambiwa, siwezi kulisha pia nikupee tena. Yes. Can I repeat that? Hallelujah. I'm trying to build on a case where Mama DB had said about a man losing his job.
Ninajaribu kuongezea hiyo swala ambayo na mama naibu askofu alinenea kuhusu mwanaume ambaye amepoteza kazi.
This man has lost his self-esteem.
Huyu mwanaume amepoteza ujasiri wake,
He's even being denied conjugal rights.
hata ananyimwa haki zake za ndoa.
Anaambiwa, I can't feed you
Anaambiwa siwezi kukulisha
and again give you conjugal rights also.
alafu nikupe haki ya ndoa.
Where does that leave this man?
Hiyo inamwacha huyu mwanaume kwa njia gani?
Mama is around here. Is she around still? She tells women in the church where we serve,
Anaambia wanawake ambao wako kanisani,
if you see your husband in the church,
ukimuona mume wako kanisani ni muujiza mkuu kabisa.
it's a big miracle. True or false? If you see your husband coming to church and sitting there for 7 hours,
Ukimuona mume wako akikuja kanisani na kukaa masaa 7, akienda uinjilisti asubuhi, uinjilisti asubuhi, ni muujiza mkuu kabisa.
going for early bird, evangelism is a big miracle. Lakini kumtoa hapo ni dakika moja. Na akitoka utalia sana. I'm talking this from experience as a counselor.
Ninanena hii kupitia kile ambacho nimepitia kama mshauri.
Mama Director, you need more time to talk to women in Nairobi. They are destroying their own homes with their own hands.
Wanaharibu nyumba zao kwa mikono yao.
Proverbs 14 verse 1, nasemaje?
Kitabu cha Mhubiri 14,
Proverbs
Methali.
Mithali 14.
14 verse 1 nasemaje? A wise woman builds her home.
With their own hands.
Mwanamke mwenye hekima,
Let's go step by step. A wise woman builds her house,
mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake,
but with her own hands.
bali kwa mikono yake mwenyewe mpumbavu.
Ni mgani huyo? Pumbavu, mjinga, kila kitu, ndio?
Ndio.
With her own hands, anavunja vunja.
Kwa mikono yake mwenyewe huvunja nyumba yake.
When your man loses his job, and I have been there for 10 years, na nyinyi hamkujua, hata Neli hakujua, tukua Rongai hapa hakujua.
Wakati mume wako anapopoteza kazi, nami nimekuwa pale kwa miaka 10,
For 10 years.
kwa miaka 10,
And nobody in the church knew about it.
na hakuna mtu katika kanisa alijua,
Because my dear wife Stood up.
Kwa sababu mke wangu mpendwa alisimama na akahakikisha
And she made sure there was no change of status.
ya kwamba hakukuwa na tofauti katika kihali.
That's why today I'm so proud of her.
Hiyo ndio maana siku ya leo ninajivunia kwa sababu alipata kufunika udhaifu wangu, alifunika aibu yangu.
Because she covered my weakness. She covered my shame. But today in church, lose your job mwezi moja tu hivi.
Lakini leo kanisani, poteza kazi yako mwezi mmoja tu, wewe kwisha.
Kwisha wewe. Kwisha.
Wewe kwisha.
Utaongea. Utaongea kwenye nyumba. Mama director, 48 years sio jana.
Miaka 48
Na sio juzi. It's a whole lifetime.
ni maisha yote nzima.
You know, Baba is my good friend. Tangu Kanyapoli. It takes a wise woman to sustain a marriage for 48 years.
Inamgharimu mwanamke mwenye hekima kudumisha ndoa yake kwa miaka 48.
I've just turned 35.
Mimi nimefanya tu 35.
Hapo chini tu. Si mbali sana. So wapendwa, men are going through stuff.
Kwa hivyo wapendwa, wanaume wanapitia maswala.
And